Baraza la Wanawake Chadema limesema kutokuwepo kwa mikutano ya hadhara kunawaficha wanawake wenye nguvu ya uongozi katika nafasi mbalimbali za uongozi kisiasa. Itakumbukwa kuwa nchini Tanzania kumekuwa na mjadala mzito usiopatiwa majibu baada ya kusitishwa kwa shughuli za mikutano ya hadhara ya kisiasa, huku mamlaka ikiruhusu mikutano ya ndani tu. Katibu mwenezi wa baraza hilo Bi Aisha Machano amesema ni wakati sasa kwa Rais Samia kama mwanamke kuruhusu mikutano hiyo, kwani ndiyo chachu ya chama chochote kukua.
Katika mazungumzo yake na vitume alizounda amesema ikifika Disemba ataruhusu mikutano ya hadhara. Tunamkumbusha sisi kama wanawake, yule ni mama, anatakiwa aruhusu mikutano ya hadhara, kwa sababu mikutano ya hadhara kama nilivyoeleza ndiyo chachu na chanzo cha chama chochote kile kukua.
Pamoja na hayo, suala la uhuru wa kujieleza, uhuru wa nafasi za viongozi kwa wanawake bado limekuwa kizungumkuti.
Uhuru wa kujieleza. Tumeminywa sana wanawake kwenye uhuru wa kujieleza. Sasa hivi imekuwa ili ueleze au upate nafasi ya kujieleza basi uwe chawa. Yaani nazungumzia chawa mtu. Ukishakuwa chawa basi utakuwa na uhuru wa kujieleza, utakuwa na uhuru wa kusema chochote na wala hautopata bugudha yoyote. Lakini tunamtaka Mama Samia ahakikishe basi sisi wanawake, kwa vile siasa tumeiona ni kazi, siasa tumeiona ni maisha katika maisha ya mwanadamu, basi aruhusu uhuru wa mwanamke kujieleza katika kitengo cha siasa.
Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.